I say big time kwako ambao unaendelea kufuatilia Uniline TV, lakini pia kama unatufuatilia kupitia Instagram ya Uniline TV utakuwa umetisha kinoma noma. Hapa ni Uni Sports kutoka hapa Uniline TV. By the way, naitwa Chance TZD. Tukapiga story nyingi sana huko Instagram alafu tuweze kwenda sawa. Sasa ikiwa ligi nyingi sana duniani zimefungwa hivi sasa wakiwa wanasubiria harakati za ugonjwa wa corona, lakini pia kuweza kuzuia maambukizi ya corona kusambaa duniani kote, tunaamini kwamba sehemu mbalimbali duniani na karibia ligi zote zimefungwa na sasa hivi wanasubiria kwanza maambukizi ya corona yakae sawa, alafu tuweze kuresume. Lakini kuna baadhi ya nchi tayari wanasema kwamba huenda ligi zao zisiweze kurudi tena, wakaweza kukata ligi na kuanza pia msimu mpya. Lakini kwa Tanzania tunasubiria kwa sababu mpaka sasa hivi shirikisho la soka nchini Tanzania TFF bado hajatupa ripoti kamili kwamba je, wao wana mpango gani kuelekea kumaliza hichi kipindi kifupi kilichokuwa kimebaki cha msimu wa pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL kwa msimu mwaka 2019 2020. Sasa wakati huo huo tunaelekea kwenye usajili baada ya dirisha hili hapa kufunguliwa, dirisha kubwa la usajili wakati ligi ikiisha, kuna tetesi nyingi sana za usajili zinasemekana kuwepo sasa, na kikubwa zaidi ambacho kinawashtua mashabiki wa soka la Tanzania Bara ni uvumi ambao upo kati ya mchezaji Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni midfielder ambaye anachezea klabu ya Young Africans ya Tanzania na kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Hii ni baada ya muda kadhaa Papy Kabamba Tshishimbi kuonesha hisia zake za wazi kabisa kwamba huenda mapenzi yake yote yakawa kwa klabu ya Simba Sports Club. Nadhani hii ni baada ya Simba kutawala soka la Bongo ama soka la Tanzania kwa takriban misimu mitatu sasa wako juu. Sasa huenda Papy Kabamba Tshishimbi labda haoni nafasi yake kuwepo Young Africans kwa sababu hawapati nafasi kubwa kushiriki katika mechi za kimataifa kama klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho. Huenda labda aenjoy kucheza pia Yanga kutokana na spirit ambayo wanayo wachezaji. Amefanya interview tofauti tofauti na media kadhaa akiwa anazungumzia baadhi ya maisha yake akiwa Yanga, lakini pia jinsi gani uongozi unawachukulia wachezaji. Amegusia kitu kikubwa kwamba wachezaji huwa wanapata motivation kubwa sana kutoka kwa viongozi na haswa kuhusiana na swala la pesa, ndo huwa wachezaji wanapata nguvu sana. Lakini ukija kwenye swala la teamwork ama ushirikiano, wachezaji huwa wanachagua baadhi ya mechi za kujituma na kuweka uzito. Ukitizama kati ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, ni mechi ambayo inakuwa kati ya mbingu na ardhi, yani kwamba ni kufa kufaana, yani pale hamna undugu. Kwa hiyo tunaona Young Africans ya msimu wa VPL mwaka 2019 2020 wameonyesha jitihada za hali ya juu na kuvuna takriban pointi 4 kwenye mechi mbili ya msimu wa kwanza, lakini pia msimu wa pili. Msimu wa kwanza wakalazimisha draw, lakini pia msimu wa pili ikaja sasa wakabahatika kupata ushindi wa goli moja ambalo lilidumu mpaka dakika ya 90. Hiyo basi ikaamsha mambo mengi sana mtaani. Sasa kitu ambacho kipo ni Tshishimbi kuonesha uwazi kwamba yeye huenda asiendelee kucheza Young Africans, na wengi wakiwa wanasema tayari amesha sign mkandarasi pale, asha sign kandarasi yake pale Simba Sports Club. Watu wengine wanazungumza yao, lakini Papy Kabamba Tshishimbi bado anadai kwamba yeye ni mali ya Young Africans na ataendelea kuitumikia Young Africans. Sasa kazi ni kwetu, tuendelee kusubiri tuone atazungumza nini mpaka mwisho. Lakini kilichoshtua pia ni baada ya Haji Sunday Manara leo hii kumposti Papy Kabamba Tshishimbi akiandika box to box, akiwa anamaanisha kwamba ni mchezaji ambaye anamkubali sana kufuatilia mpira wake, lakini pia ni mchezaji ambaye anaamini kwamba kwenye namba ambayo anaicheza Papy Kabamba Tshishimbi huenda akapata nafasi ya kucheza pale Msimbazi. Sasa tusubiri tuone, huenda anayosema Haji Manara yapo na ameomba, anatamani sana kumuona Papy Kabamba Tshishimbi akikipiga pale Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Hizo ni tetesi za usajili na story ambazo zinaendelea kuhusiana na ligi kuu Tanzania Bara ama Vodacom Premier League VPL kuelekea kumaliza duru la dirisha kubwa ama dirisha dogo kuelekea mwaka 2020 21. Tusubiri tuone ligi zitakaporudi itakuwaje, lakini pia tusubiri tuone usajili ambao ataufanya Simba lakini na Yanga, kwa sababu tunaona Yanga wamesajili kweli kweli, yani kabla ya dirisha kubwa kufunguliwa, lakini Young Africans tena wameshafanya yao mengi sana. Tusubiri tuone, mimi na wewe hatujui. Hii hapa ni Uni Sports ya Uniline TV. By the way, ka subscribe ya YouTube at Uniline TV, lakini pia Instagram andika Uniline TV, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, naitwa Chance TZD. Tukapiga story nyingi sana Instagram na Twitter, au pia ni Uni Sports ya Uniline TV.